Ndio maana ya sherehe. Hii ni sherehe miaka 90 ya huyu mama yetu mpendwa ambao wanaenda nyumbani sasa hivi kwenda kufanya mambo ya sherehe kwa ajili ya kumpongeza. Kama mnavyoweza kuona watu wamependeza, wamefurahi, watu wanashangilia. Mmoja kati ya wajukuu zake, mmoja kati ya wajukuu zake hao. Funga funga funga. Msafara kama unavyoonekana, msafara wa bibi na bibi mwenyewe ndio huyu hapa. Bibi mwenyewe ndio huyu hapa. Ngoja nichukue clip. Nachukua chap chap alafu nani.
Picha nyingi aisee, picha nyingi sana.
Mzee.
Bibi yao anatokea pande hii.
Inaenda kwa Chinga One moja kwa moja.
Rushie.
Ndio maana yake inaenda kwa Chinga One.
Mwambie angalia watu walivyo.
Au nataka kumwambia nini?
Dogo kikubwa tumekumisi. Kamilisha taratibu zako huko uliko India, uje tuungane wote kwenye kuendeleza gurudumu hili la maendeleo ya nchi yetu.
Ndio. Ndio. Kwamba mwambie kuna tukio gani leo hapa.
Tukio la leo ni kutimiza kwa miaka 90 kwa mke wa mjomba wetu Mama Susana, ambayo ndio tunafanya hii shughuli yake hapa. Na imani wote walioko hapa ni watu waungwana, tumeitika wito. Kwa hiyo na wewe uko India uliko uelewe kwamba tuko pamoja na wewe, basi tupe big hapo, alafu mambo yote poa.
Amina, amina. Tunamuona kampuni pale ametuna, yupo shughuli inaendelea, ndio wajukuu hao.
Pungie chinga kidogo hapo.
Chinga vipi? Chinga vipi? Ni siku ya furaha kabisa.
Good. Kina Zungu kama unavyoweza kuwaona hapo, mapapa wapo hapo.
Mimi niliongea na wewe muda si mwingi kwenye saa 4 nikiwa maduka ya KCMC pale.
Sawa.
Nikakuuliza huko Bombay, ukaniambia huko mji mmoja sijui unaitwaje ule. Hongereni kwa hilo. Sisi tunaendelea na mambo.
Kama unavyoona hivi. Vyombo vinapigwa kama kawaida, vyombo hivi.
Yes. Mjomba wake yuko hapa.
Na ushindi wa Simba goli 2 kwenye sherehe ya leo.
Mjomba wake yuko hapa.
Hatuwezi kuacha kukumbuka hiki kitu.
Mjomba huyo. Wewe ni mjomba wewe.
Ah, Moshi umepotea, tukoni hapa bwana. Nimekuta sasa kuona bwana.
Yuko India.
Naona burudani na kampuni hapa. Hongera sana kwenda India.
Wajukuu wanaendelea kutoa huduma kama unavyoona hapa. Namuona Papa Didas.
Asante vizuri. Basi wapendwa, ni changamoto kidogo ya umeme, kwa niombe tuweze kuendelea na ratiba yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Niombe tuwe na hali ya utulivu. Tunaopewa huduma, naomba tuwe na utulivu. Huduma itakufikia, huduma itakufikia. Tafadhali naomba hali ya utulivu itawale. Basi na sisi wajukuu ambao tunatoa huduma, huduma pia iwe katika hali ya utulivu. Huduma iwe pia katika hali ya utulivu. Asante. Studio, niletee mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu atufungulie shughuli kwa sala. Pongezeni basi anapokuja, mpongezeni anapokuja. Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Shangilieni basi anapokuja. Nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Wow. Nimetoka mbali, nimetoka mbali.